Kwa majina naitwa Muna Njomo na siku ya leo nimeweza kutembelea my good friend anaitwa Jonathan mwenye amekuwa na shida ya kidney ama figo for, is it 3 years, eh? For 4 years now, na leo nimeweza kumtembelea hapa kwa hospitali na tumepewa ruhusa na hospitali, tumepewa ruhusa hata Jonathan yeye ameniita ya kuja tukaongea na hospitali, wakatupea ruhusa juu hata hospitali wanaona condition yake it's emergency, so and he needs transplant as early as possible. So nikakuja hapa nikamtembelea tuone vile dialysis inakuanga kwa mwenye hajai amini. Unajua kuna mtu mwingine ambaye hajai amini, kwa mwenye hajawahi amini, kwa mwenye hajai jua kama ni ukweli, tukuje tu kwa hospitali tu ndio muone, ili aweze kuraise 1 million, na hii milioni 1 ikiweza patikana ataweza kwenda transplant immediately. Imefika wakati Jonathan anafanyiwa dialysis three times in a week, which is very costly, which is very painful na ni kazi mingi sana. So tunaomba tu Wakenya, mahali popote utaona hii video, mahali popote utaniona, utaona Jonathan, huyu ni sister yake, mahali popote utawaona tu, kindly with one bob, 10 shillings, 1000, 10,000, 50,000, tukiweza pata milioni 1, Jonathan ataenda transplant mapema sana. So tutapatia Jonathan atatuongelesha na sister yake. Sister Joy, salimia watu na uambie kitu, si ndio?
Mtazamaji, navyoangalia, huyu ni brother yangu Jonathan, na anapitia machungu sana. Even kuna siku ananiambianga, "Joy, nasikia hivi na hivi," namwambia iko sawa, tuongoje Mungu atafanya kitu. Namuomba tu hata kaa ni 10, 20 itasaidia and tutafikisha hiyo 1 million and I hope hamtatuangusha.
Okay. Jonathan.
Mi ni Jonathan, nimekuwa nikifight hii ugonjwa kwa miaka 4 sasa. Nashukuru Mungu amenipea donor mwenye atanidonatia kidney. Shida tu mimi nimetoka from a humble background, hatuwezi fund hii kidney transplant, na ndiposa nikakuita ukuje uweze kunisaidia ili nitoke kwa hii uchungu. Mi naomba Wakenya wenye wananitazama wa TikTok, Facebook, mnisaidie tu nitoke kwa hii uchungu. Hii uchungu ukifanywa hivi mara tatu kwa wiki is very painful. Nawaomba tu, nahitajika shilingi milioni 1 ili nikaweze kufanyiwa kidney transplant. Nawaomba tu ukiona hii video uweze kuja na kunisaidia ili nikaweze kutoka kwa hii uchungu. Hii uchungu ni kitu uchungu sana, ni kitu ina drain mtu, ni kitu ina make ukuwe very weak, but najua Mungu hawezi nipea hii mzigo bure. Najua kwamba siku moja Mungu atanisaidia na niweze kufanya hiyo kidney transplant. Nawaomba tu Wakenya, Wakenya wenzangu, nawaomba tu Wakenya pahali pote huko USA, hizo manchi za diaspora, muweze kusikia kilio yangu na nikaweza kufanyiwa hii kidney transplant. Mimi sitaki kukufa, nataka kuishi na najua mtanisaidia, mtanivukisha the other side of the bridge na nitaweza kuwa healthy again. So guys, munipe a second chance of living healthy again. Mimi ni mimi firstborn wa our home na siwezi taka kitu mbaya inihapenia. Siwezi taka kuacha Joy, siwezi taka kuacha Caleb, siwezi taka kuacha Wangari kama wengine venye waliwaacha na ikatu hurt sana hadi sai hizo vidonda hatujawahi pona. Nawaomba tu penye tu huko sai Mungu amenipea hii pumzi, nguvu ya kuongea, muweze kunisaidia nifanye hii kidney transplant, na ukifanya hivyo Mungu akupee favor, Mungu akupee breakthrough na kila kitu yenye utawahi anzia, Mungu tu akubariki. Asanti.
Asante. Namba yako ya simu, Jonathan?
Namba yangu ya simu ni 0790 652 803.
0790 652 Wow. Rudia tena.
0790
0790 652 803.
652 803.
Tatoa jina gani?
Jonathan Waronja.
Jonathan Waronja. Guys, with 1 million, only 1 million, tutakuwa tumeokoa maisha ya our brother Jonathan. So anything that you have, 10 bob, 50 bob, 100, 1000, 200 bob, hata kama ni 10,000, hata kama ni 50,000, I'm sure of tukiweza patana watu 1,000 tu, watu 1,000 tu, kila mtu 1,000 moja moja, hiyo ni milioni 1. Hiyo imetosha, hiyo imetosha. Juu jamaa tumejaribu kumsaidia kidogo kidogo, akipata 20,000 ama 100,000 zinaishia bado kwa hii safari, juu he is still fighting for his life. So kama ile kidogo uko nayo tu, nawaomba tu kwa heshima tu watu wangu, tena asipate 50,000 tena yote ipotelee kwa dialysis. Hata kama ingawa hata kama hiyo inamsaidia sana, lakini pia kama utaona hii video na unaweza skip 1,000 yako tu, either for lunch, either for chai ya saa 10, either kama ni supper utoe kitu kidogo, kama ni 500, kama ni breakfast unaweza toa kama 200 kako umtumie tu, ili tuweze kuokoa maisha yake, the better. Na Mungu atakubariki, atakubariki, atakubariki sana. So Mungu akubariki sana, na ili tuweze kushikilia Jonathan. Namba yake ya simu ndio hiyo iko hapo. Leo tumekuja huku hospitali, ndio anafanyiwa dialysis, iko hivyo na ako hapa. So your support tunaingojea sana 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 sana. So Mungu awabariki. God bless you so much as you support our Jonathan. So let's start with Jonathan, Kenyan for Kenyans. Let's support Jonathan with million. Let's support Jonathan with 1 million. Let's start with Jonathan with 1 million. Let's start with Jonathan again with 1 million. Mara ya mwisho, let's start with Jonathan with 1 million for kidney transplant. So Mungu awabariki sana.
Njĩtagwo Watoro wa Njĩmũ na gũkũ nĩ Skyline Optician. Gũkũ tũmũrigitaga maitho, mathĩna mothe ma maitho. Angĩkorwo nduonaga kũraihu, nduonaga hakuhĩ, ndũhotaga gũthoma, kũrĩo nĩ mũtwe, gwĩthũa maitho kana thĩna o wothe wa maitho, tũcerere thĩinĩ wa Skyline Optician. Twĩ gũkũ Kasarani, Mwiki, opposite Rugai Supermarket, na Kahawa West, opposite Gikomba Mini Market, Peters Building, second floor. Namba citũ cia thimũ nĩ 0719 888 250 kana 0741 690 023. Angĩkorwo wĩna thĩna o wothe wa maitho, tũcerere gũkũ. Angĩkorwo wĩna thĩna wa gũthoma, nĩ ũremagwo nĩ gũthoma, nĩ ũremagwo nĩ kuona kũraihu, kana thĩna o ũngĩ wothe wa maitho, tũcerere thĩinĩ wa Skyline Optician, nĩ tũgũgũthondeka na bei njega na tũkũhe macicio mathaka. Karibuni sana Skyline Optician, we care for your sight. Asanteni sana.